Moja kati ya lugha ambayo inaonekana ngumu kuzungumzwa sana ni lugha ya Kichina. Sasa leo kutokea dimba la Mkapa tunakutanisha na mashabiki wa Simba, ambapo mmoja wao yeye amejinasibu kwa kuzungumza lugha ya Kichina.
Nadhani unamuona vizuri ndugu yangu hapa. Huyu bwana ni Mchina, ametokea zake huko China. Amekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mpira. Yupo toka Simba Day. Sasa jana wakati yupo hotelini kwake pale, kwa sababu amefikia kwangu hapa. Huyu bwana, huyu Mchina na huyu Msukuma. Sasa pale alipofikia jana, kumbe wenzetu waliambiwa anatakiwa apatikane mgeni ili mambo yao yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo katika kufikiria fikiria wakaona wampate huyu Mchina.
China.
Sio, umeelewa vizuri? Sasa kuja kwa huyu bwana, huyu Mungu kamjalia kuna vitu kashasoma soma kule mambo ya kung fu, judo nini unajua eh? Ehe. Sasa katika kuja yule bwana akati anataka kumkamata huyu, huyu akashtukia, ikabidi akapiga, kuna pigo moja linaitwa nini lile?
Kakota
Kamkoso cheku. Yaani maana yake umetumia nguvu ya mkono kukata kiganja. Ndio hichi unachokiona hiki.
Kwa kiganja kimekata.
Ehe, huyu kakata kiganja na hichi kiganja hichi unachokiona. Hii tayari ushindi tayari.
Kwa maana magoli mangapi?
Matatu. Matatu, unaona haya mawili kama yamegandana. Sasa haya yaloachia haya ndo magoli ya leo unavyoyaona.
Sawa, nataka tumsikie Mchina anasemaje mwenyewe.
Sawa, ni hao Digital di Ayo TV.
你好，阿有 TV，我叫知道我咋样苦，心中说我这怎么搞啥？你我上苦到土不出大啥？苦咋苦咋苦咋，没得从那咋哇？你我嘛我就怎么那个呀？金东咋东方家啥苦？我想多嘛可子啊！请把秘密搬大山呐，一个人苦是苦嘞。乌托邦的屁股打土，有钱乌托邦的屁股打土，我这个给啥？
Anasema hivi, ile story ile niloitoa mimi, anasema kwamba jana walimfuata, lakini kwa sababu ya mambo anayojua amekata hiki kiganja mnachokiona ndio tupo nacho hapa.
Hebu tafsirie.
Kwa hiyo leo utopolo inapigwa tatu, kipigo kiko pale pale. Tuko na Msukuma hapa.
Olemo Hassan, uko salama basi?
Niko salama.
Nakwambia mimi ndo mjukuu wa Mwana Malonde Mwanza, Kahama yote najulikana. Kwa hiyo samahani. Kwa hiyo mimi nakwambia nimetoka huko kuja kushangilia Simba damu.
Kama mpaka menobola.
Nimepewa na zawadi, si unaona? Raha ya Simba ni zawadi.
Sawa sawa.
Tia kidogo, tia kidogo, tia kidogo. Na ndio maana nikawaambia huyu ni ndugu yangu alienda China, ni mtoto wa shangazi yangu, wa mjomba wa shangazi.
Ndio ndio.
Kwa hiyo nawaambia kabisa Ayo TV. Leo Simba anafanya maajabu.
Sawa sawa.
Unasemaje mtani?
Eh bwana, mambo vipi brother?
Safi, kwema.
Kama kawaida yani.
Mzima kabisa.
Safi kabisa yani.
Wanasema nyinyi mlitaka kumteka Mchina.
Hayo ni maneno, hao wameishiwa. Lakini walisia mimi namwambia leo hii mtani namwambia mimi. Na kama nataka nimpatie namba ya simu nimpatie. Nataka kubeti tuna beti yani. Simba leo anakufa bao hili kipindi cha pili. Mfugaji anakuwa Bagala ndio anafunga goli. Fesa anashinda goli, takataliwa tunajua. Goli hili kama za kubeti tubeti.
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.